Husna,
We pete unaleta mburukeno, we pete unaondoa maelewano.
Hili jambo naona hatuliwezi. Naona tuliache tu.
Mkuu, unawaza kama mimi. Kiukweli yule mtu ana nguvu sana.
Sasa basi, kafara inayofuata ni ya mama yangu.
Baada ya kafara yako mkuu, atafuata mdogo wake na Vanilla, atakuwa na nyama tamu.
Mbona Vanilla upo kimya?
Mkuu, nawaza kuhusu pete.
Mchana wa kesho ni mchana wa kafara.
Husna, mimi naondoka. Sitaki kuishi tena kwenye hiki kijiji kwa sababu umenizalilisha. Una mimba na hiyo mimba sio yangu. Najisikia vibaya sana. Baki salama Husna.
Karibu sana mzee Mseka.
Asante sana.
Najua kwa nini uko hapa. Tatizo ni binti yako, lakini binti yako hana makosa, hakujua.
Kwani kuna tatizo gani? Hebu niweke wazi.
Binti yako aliokota pete, na pete hiyo ndio hiyo aliyoivaa, na hiyo mimba, baba wa mtoto huyo ni hiyo pete. Najua mnawaza kwa nini mimba inakuwa haraka sana. Kawaida ya mimba za majini huwa zinatumia siku 3 mpaka 4, tayari mtoto anazaliwa. Leo binti yenu mimba yake imefikisha miezi 6.
Na kesho itafikisha miezi 9. Na mchana wa kesho, namaanisha mchana wa saa 8, atazaliwa huyo kiumbe ambaye atakuwa na maumbile ya binadamu ila ni shetani.
Wewe Husna, hiyo pete ulipata wapi?
Mzee Mseka, huu sio muda wa kumlaumu binti.
Mimi naondoka, naenda kusikojulikana.
Umemvamia Husna, cha kusikitisha umemzalilisha. Uwe pete unayoyafanya yanasikitisha. Unavamia ya watu na yachanganya, penye amani unaingia una broke pete away.
Inatakiwa mkubali tu, maana yameshatokea.
Mganga, sasa huwezi fanya jambo juu ya hili.
Jambo kwa sasa ni ngumu, lakini tukisubiri mtoto azaliwe itakuwa ni rahisi kwetu, maana huyo mtoto atakuwa ni nyoka, na ili aweze kuwa binadamu kamili inatakiwa babake mzazi amtemee mate machoni. Namaanisha baba, yaani hiyo pete ni mtu na ndo baba.
Hamna namna tofauti ya kudhibiti kabisa huyu mtoto asije duniani.
Mama Husna na Husna, mnaweza msubiri Mseka nje.
Ndiyo, tunaweza.
Mzee Mseka, kuna kazi nataka nikupe.
Sawa, nakusikiliza mganga.
Kesho atazaliwa huyu kiumbe, na mtoto huyu atakuwa ndani ya mwezi mmoja tu, na akikua ataleta matatizo hapa kijijini. Sasa inatakiwa kesho akizaliwa ufanye namna yoyote umchukue mtoto huyu ukamtupe kwenye kisima cha maji, kisha atapotea kabisa. Inatakiwa ufanye mke wako na binti yako wasione,
Sasa nitaweza vipi mganga?
Nitakupa dawa za usingizi. Akishazaliwa utawapa maji ya kunywa, maana watakuwa wamefanya kazi ufanye mtoto azaliwe. Wakinywa watalala, na ndio utamchukua, kisha utafanya jambo lako.
Na vipi nikifeli?
Ukifeli inabidi tusubiri mpaka achukue watu watatu. Na maanisha atabadilika kuwa nyoka, kisha atameza watu watatu, na hapo ndio tutamshika baba yake, atamtemea mate, kisha baba yake tunampoteza kabisa.
Sawa, nimekuelewa. Mimi naondoka.
Kuwa makini.
Abduli, toka jana sijakuona mwanangu,
Husna,
Abe.
Husna mwanangu, nadhani umesikia kile alichokisema mganga.
Ndiyo baba, lakini leo ni siku ngumu sana kwangu, maana alisema leo ndo siku ya kuja mtoto duniani.
na nguo zako ndani hazimo. Sawa, ngoja nione leo, sijui itaisha hivi hivi sijakuona. Mungu nisaidie.
Sawa, lakini naomba uwe makini. Sawa mama, eh?
Sawa.
Ah, nenda ndani kapumzike mwanangu.
We pete we, unaleta mvurugano. We pete we, unaondoa maelewano. Umemvamia Husna, cha kusikitisha, umemzalilisha. Uwe pete, unayoyafanya yanasikitisha. Unavamia ya watu unayachanganya, penye amani unaingia una broke pete way, unatufanya tunakosa amani pete we. Pete we, pete we, we pete we, unaleta mvurugano. We pete we, unaondoa maelewano, unatufanya tunakosa amani pete we.
Nimekuja kukuonya kuhusu ulichokiona shule na unachokiona sasa hivi. Na ukimwambia mtu hiyo mikono yako ni nyama tamu sana. Umenielewa?
Ndio, sitamwambia mtu.